Njoo Bwana Edward uongee na wananchi wako. Karibu, karibu. Haya, ngoma kwanza.
Ni hafla ambayo tumepanga kighafla sana, na kwa matathmini gangu sitarajire kuona umati za umu, kwa sababu viratu ambavyo natarajia kuitangaza sivyo ambavyo yatangazika. Lakini Mungu akitajia mtu wake vonda ambani babo ye Mlungu taye mpinzani naye kana bakuzama. Irero vana atu ndatsakula mawina gakuzama, vana atu vivi kamanya gwirevi, kwa sababu agomba milomo yao, agomba maneno gao, lakini riratu ligongwaro ni Mlungu, mwanadamu kuripinga kedima. Kwa hivyo mimi kwanza binafsi namshukuru sana, maana nikilola nyo watu nyaonao na haki ya kuwavurira kofia ni hatua zima sana kwangu, ni hatua kukala na uwezo wowo sura hatua kukala ni aheshimu, lakini kwa nguvu za Mlungu azineheshimu kama mdzukulu wao, kama mwana wao, akaza watu baba tanji nasinda kuchwa ni dzuwa tamadzi kavana, lakini anaamba mutayari umsikizo yatu mwana weo. Maneno manji ganagombwa ga kisiasa tanji navo ya milungu yao kukala nisipate vyeti, lakini kwa mkala Mlungu nayo na mipangoye vyeti hwapata na zamua ama zanza safari na watu wangu waone kukala hii safari si ya Edi peke yake, hii safari ni ya wanamwereni, hii safari ni ya sisi sote. Ndio maana tochilola baba tana cha baba anamanya umuhimu wa hii safari. Kwa hivyo yatu apingaye unamvoyera aendelele kupinga, kwa sababu upinzani ni demokrasia. Lakini rero mino nimshukuru sana na nigombe ziratu agenda za kunifanya nime kwima kwangu kwa kala ndoso ya hangu ni mwanake mdide sana, na ndio maana tasambi nikire kuhimwe mwanake mdide, na labda to miaka 50 izayo sinda komala, kwa sababu nagwirana na mwanake ta mtu mzima na utsanga wangu ni ungu. Kwima kwangu yakala ni nia na ndoto kala nayo kama mtu wa mwana mwereni na mwana mwena. Kusuka kwangu nasukira baba mwena, nasomera baba mwena. Wakati ukalata mvula ikinya uno ya nyumbani kwa sababu kaona madarasa. Ni mumo si mumo. Aratwa kusoma nao klasi cha kwanza tacha hao. Osi wachirira darubu zizo ya kusoma mibamba kofini. Lakini gagogosi kwangu kala na gogundu. Si kwamba baba kala kana uwezo kala ni birike akademi, lakini labda ni yaye kala ni tayari anifundishe nilole shida za mwana mwereni na za mwana mwena.
Jembe ni jembe.
Na shida zizo ndizo ambazo zikanitia uchungu mimi. Tanidzima baba za mwana mwereni. Mimi siombi kura kwa sababu natafuta kazi. Naomba kura kwa sababu na kilio. Naomba kura kwa sababu na huzuni. Naomba kura kwa sababu na mzigo wa watu wangu. Maneno yataongewa. Wanasiasa waliobobea na maneno wapo watakuja. Lakini kaenda kwa kijana yao. Wameitikia mwito kwa sababu wamesikia kwamba ninakotembea tunaeneza sera, hatuenezi ugomvi. Siasa za ugomvi si siasa za maendeleo. Wazungumzaji ambao watakuja hapa watakuja na kutugonganisha. Lakini rero ni mimi na machero bado ni mimi.
Jambo yatu kanani kafako usiku gala, bado mimi ndimenda nona mtaani machero, bado ni mimi ambaye ndabaki kala nduguyo, bado ni mimi ambaye uchikwama unaitoka nilunga kama nduguyo. Mimi sitakuwa na ugomvi, sitataja mwanasiasa yeyote ambaye yupo tunashindana. Zaidi ya 11 ikianza kaunda sinda wa. Nikianza makosa gao kaunda sinda. Kamwenda sinywa. Gohenza goni maendeleo mbona henza kondo za sena. Sasa mimi niko na ajenda 8 za muhimu sana. Ajenda yangu ya kwanza ni empowerment. Empowerment ni kuwezesha vijana wapate biashara, kuwezesha wamama wawe na biashara zao. Kwa sababu wozu zinadzana kala no mayo anategemea no baba takugula munyu, lakini vivi akienda vyama vyao tano mayo anasaidia no baba takujenga, anasaidia no baba takavu ya mboga kahiri, anasaidia no baba takugula umunyo kala pia umunyo akihenza ni afoye ni mumo si mumo. Sasa tunataka hii maisha tuyabadilishe, na kuyabadilisha ni nyinyi kina mama na ndugu zangu, mnishike mkono, ili badala ya kukala hukale unafunza funza vyama vya kila siku, vyama vyenu vikale ni miradi. Unaidima ukakala na vyama ambavyo ni miradi, baada ya kala ukutane kila wiki ya kutunana, mnakutana wiki ya kutengeneza pesa na vinaidimikika. Miradi hiyo kaenda kala ni miradi hango waambe unajenga magorofa. Kuna miradi tu ya kawaida kawaida ya kala unaidima ukatengeneza na ikajenga uchumi wa watu wa nyumbani. Kujenga miradi hiyo ni kupitia sisi aso. Zira siasa za kwa namna ambayo tuani wala tuani kasenda ujenga. Kitu kingine ambacho nahenza ni maji. Soko letu la Mwangulu liko nyuma kwa sababu hatuna maji. Lakini lile soko lingekuwa lina maji ya kutosha, pia hata tungewekewa kichinjio pale, ikakuwa inaajiri vijana hapa kwetu. Lakini vyovyote haviwi kwa sababu hatujapata viongozi wenye wana nia ya kutetea mwananchi. Lakini kama mimi mtoto wenu nimesimama kujivika jukumu, tusaidiane na nyinyi, tusaidiane kuiendeleza Mwereni. Mwereni kaendelezwa ni fitina. Mwereni kaendelezwa ni mtu agome alafu amwambie na babo jo ni mwambiro sera. Na sera ni sera ambazo zinaeleweka, ni maneno ambayo kaneti kahendeka. Ni vile nani bwana Jonako ameenda, lakini ningemtuma neno moja. Sisi kama wanamwereni na kama venye serikali ya Azimio la Umoja imeamua kwamba kila kaunti itakuwa na product moja, mimi ningeomba hiyo product iletwe Mwereni. Tuwe na meat processing industry Mwangulu. Ziratu nyama badakala zereko zikwe mabungo. Baratu Mwangulu unaidima ukazitengeneza zikaajiri watu ukaprocess na ukazitransfer. Lakini gago ni maneno ambayo kanaenza watu anembao wanaenda kuima kwa maneno za gaga. Angina akigomba na ambaye kwa bungeni mnenda kambezi. Hivi hapa walio hapa na walio bungeni wengi wani wapi? Gano ngomba gomino bano kakagombeka kwa bungeni. Na nyuni ya kukalanda gomba maneno kwa bungeni. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mama zangu na ndugu zangu, wakati sasa kama hichi kiwanja ambavyo tumesimama, nataka kiwe mwanzo wa historia ya Mwereni. Kiwanja hiki tuje tukumbushane kwamba kiwanja hiki ndicho kilitupatia yule kijana na tukampeleka bunge la kaunti, na kiwanja hiki ndicho kimemfanya yule kijana amekuwa mbunge, na kiwanja hiki ndicho kimemfanya yule kijana ameenda gavana, na kiwanja hiki ndicho kimetufanya sisi watu wa Mwereni mpaka sasa tunajivunia.
Maneno go ganaidimika ama kagaidimiki? Na yenye nguvu ni mwimwe, si mino. Mimi sigaidima tsetsetse, lakini mwimwe ndimwe mnagaidima. Mdaambirwa maneno mano mkutano ukanza ukati atu homa kwariko anamba atu asagala gomba maneno gao, lakini nataka hii iwe mwanzo. Taikala na rakwe labda akedza wawa adzasikize avirike akala kanza rero kugaluka roho, lakini chikala navia narora ubaya navera ubaya, lakini nyinyi umati mmesikia naweongea, na nyinyi umati ndio mna uamuzi, na nyinyi umati ndio mtatubadilishia Mwereni. Kitu chengine na cha mwisho, tukijaliwa tukiupata uongozi, maana si mimi nipate uongozi, ni sisi sote tutakuwa tumepata uongozi, kwa sababu mimi ni kama mwakilishi mkinichagua. Kwa hiyo uongozi ni wenu, si wangu. Kwa hiyo tukijaliwa tukiupata uongozi kama Wanamwereni, tutahakikisha kwamba tuna komiti ya kila village unit. Kwa sababu gani? Komiti hizo za maendeleo ni muhimu. Kwa sababu gani? Mimi naweza kuwa niko hapa nikafika mbaji na mwena naenza mazi kumbaji na mwena taka abara shida za mazi, abara kwenda lala visimani, wakawa wana shida yao ambao ni muhimu zaidi, na hiyo nitaijua kama sisi tutakuwa na kamati ya Mwena Village Unity, ya Kilimangodo Village Unity, ya Kasemeni Village Unity, ambazo tutakuwa tunakutana kabla ya public participation, tuwe tumejua sisi ni kitu gani ama ni mradi gani tukifanya utakuwa umetusaidia. Hayo maneno yanawezekana, na ni sisi tusimameni pamoja. Nyoonda kala na gombagao na garehe, lakini ambeni achedza wawa mino na muhuma, tafadhalini sana. Achedza wawa mino mkasikira ngaza zina ra mutu. Achedza wawa ambeni zohenzazo ni sera undauhenderadze mana yiye jikalani ubayawe huna umanya kare. Kwani hamjui ubaya wa viongozi wengine? Hamjui ubaya wangu?